Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Yes, karibu sana kupitia Msela TV, tunakupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa, huku dakika 90 zikiwa zimeweza kumalizika mechi ya Yanga vs Tanzania Prisons. Dakika zote 90 wameweza kugawana point, na maanisha point moja moja, baada ya kila timu kushindwa kuweza kufunga, si Yanga si Tanzania Prisons. Lakini katika dakika ya 73 yeye Bernard Morrison anakosa penalty dakika hii hapo, baada ya yeye mwenyewe kuangushwa ndani ya eneo la hatari. Tunakumbuka goli lake la kwanza lilikuwa ni goli la penalty ambalo alifunga, lakini leo amekosa penalty miss, amekosa penalty Bernard Morrison. So hadi dakika 90 mpira ni 0-0. Ukiangalia hatuwezi tukalaumu sana kwa nini amekosa, kwa sababu watu wengi pia huwa wanakosa. Ikiwa siku hiyo si siku yako, si bahati, basi inakuwa ni hivyo. Mwisho wa siku point wameweza kugawana, so Yanga anaendelea kubaki pale alipokuwa katika nafasi ya tatu, na Azam anaendelea kubaki katika nafasi ya pili, yeye akiwa amefungwa leo, lakini Yanga yeye kaweza kudraw na Simba anaendelea kushikilia nafasi ya kwanza. Matokeo ya mechi nzima ya VPL leo ni hayo, na nikuombe kusubscribe, like na comment pia video zetu. Unaonaje mwenendo wa Yanga? Unaonaje mwenendo wa Simba? Lakini pia unaonaje mwenendo wa Azam Sports Club ambazo zinaonesha kwamba zinahitaji ubingwa 2020?